Tuzungumzie mpira kwanza. Kwenye mpira Simba kuna sehemu, kuna eneo Simba inafeli sana sana. Simba haina match fitness timu nzima. Yaani umeona mfano yule Lushaini yule. Tunamsifia sana kama beki mzuri, si ndio?
Kabisa.
Ila kwenye jicho la football kabisa kabisa naye hana match fitness.
Yaani bado naye bado ufiti hamna.
Ila yeye ndo angalau anaonyesha. Yaani ukiangalia player mmoja mmoja wa Simba yani hawana. Ndio maana mfano Mpanzu utaona tu kuna inaweza mechi nzima ikaisha, akawa ana moment hizo fanya vitu vya ajabu, moment tatu tu au mbili, ndo kaweza kakimbia akapunguza watu, baada ya hapo tena umuone tena.
Mbili tu au tatu. Kaibukia tu mahali. Imeisha mechi hapo.
Sijui Soa amekimbia mara mbili tunamuona kwa sababu fitness haipo. Alafu unakutana na timu ambayo ina falsafa kama yako ya kupiga pass, alafu wana fitness. Wewe ambaye huna fitness maana ndio utokee safa, utokee kila muda wewe ndio unakaba mpira. Ukichukua tu wenzako sha kuplace na watu watatu wawili wanachukua mpira wao wanaendelea tena kupiga pasi zao. Wale jamaa wao ndio wao wanasoa. Ile timu kwa ndio ina mtu kama Soa.
Soa ua.
Soa tu.
Peke yake tu.
Kwa sababu chance wale create nyingi ila kumaliza hamna.
Amalize tu.
Nyingine wanampa mkononi Kamara, nyingine wanapiga nje, wanauma sana mino, wanapiga sana nje. Lakini tunashukuru Mungu Simba kapita kwa sababu ya sijui tuseme uzoefu wa mashindano.
Tumepeta.
Ila kwa performance hamna.
Mwenye natu si anaongezewa sometimes.
Performance hamna, Performance hamna. Ile Simba ya Gaborone ile isijirudie tena. Kwa sababu ikijirudia tena makundi tunakuwa wa mwisho.